Yaani katika kitu ambacho kinaniumiza mimi Adela ni vile ninavyofanya kazi, najituma, nauza mitumba, nishauza madira, nishauza mikoba, nishafanya kazi nyingi, lakini hata sifanikiwi. Yaani mpaka nahisi nimerogwa mie. Yaani sijui niende kwa mganga kanisaidie mimi.
He, wewe umefikia hatua ya kufikiria kwamba uende kwa mganga? Sikiza nikwambie, hakuna haja ya kukata tamaa hata siku moja. Haijalishi unapitia magumu mangapi. Yawezekana ndiyo unapitia changamoto nyingi sana, lakini mwisho wa siku usikate tamaa. Mimi na imani kabisa kwamba ipo siku utafanikiwa. Hata kama umejaribu vingapi, wewe usikate tamaa, jaribu tena. Lakini kumbuka pia kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Usiwaze haraka haraka uende kwa mganga sijui akusaidie, ndio maana hata ufanikiwe. Muombe Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, mimi na imani utafanikiwa.
Yaani mimi Adela ni kama nishajichokea, yaani nishakata tamaa kabisa. Nimehangaika sana lakini sijafanikiwa hata kidogo. Ila nitamwomba Mungu kama ulivyoniambia, na imani tu nitafanikiwa.
Sasa hapo mdogo wangu ndio umeongea neno. Jambo la msingi katika maisha unaambiwa usikate tamaa. Hakuna kitu ambacho kinapatikana kirahisi rahisi. Huwezi kufanikiwa bila changamoto. Mimi nakutakia kila la heri.